Wakisifia serikali ndio, yaani wakisema neno baya ndio, wakisema neno zuri ndio. Sasa nyinyi mmechaguliwa kwa ajili ya wananchi mkawatetee au mkaitetea serikali? Bunge ni kwa ajili ya kutetea wananchi, sio serikali. Bunge lipo kwa ajili ya serikali, lipo kwa ajili ya wananchi. Kwani mnakuwa pumbavu? Kwa nini?
Utaamua tu kutafuta.
Inatia hasira sana hivi vitu, yani utamani. Jamani, jamani, tufanyeni kitu. Tufanyeni kitu ili hawa watu wajue kwamba tuko serious. Niwaambieni kitu. Wanaona wameshatuweza. Ile Mo 29 kuua watu wale, utitiri wa watu, wakaona hawa tumeshawaweza. Nawaambieni kweli, wanaona wameshatuweza. Sasa hiki kitu tuanzishe tena upya, turudi upya, turudi kwa kasi mpya, turudi kwa kasi mpya.
Tafuta.
Nawaambieni kweli, bila kufanya hivi watatuzoea kama matako yao. Asanteni. Watatufanya tishu ya kuchambia matako yao.
Sasa nitakuwa nimekuja kitambo sasa.
Sasa mimi natoa mbinu. Yaani natoa mbinu hapa, ni taharuki tu. Hizo sheli za mafuta zichomwe, ofisi za CCM zichomwe, kampuni zao zichomwe. Yaani hakuna.
Anasema tutoe mbinu. Huyu anasema tutoe mbinu. Mbinu ni kuchoma hayo masheli yao. Hayo masheli yao. Mbinu ni kuchoma masheli yao. Yaani tu react, wajue kwamba tunakasirika, tuna hasira, bado hatuwapendi. Hiyo ndio mbinu.
Wa kamanda vipi?
Sasa kamanda, nitakupa nafasi. Kamanda, karibu sana. Kamanda, fungua mic. Umenisalimia hapo, fungua mic yako kamanda. Nimekuzimia mic kidogo, fungua mic unisalimia afu tuendelee na nondo. Fungua mic yako. Niambie.
Hapo unyama.
Nyama inakusikia, nyama nakuelewa. Karibu.
Habari za majukumu kwanza.
Ah, ndivyo hivyo kaka, unavyoona tunavyo buguzwa na hii serikali haramu ya Samia, Tanganyika yetu inavyoporwa na kuibiwa.
Sasa halo,
Nakusikia, nakusikia.
hivi kweli tunakosa nguvu kweli ya kuweza kujiorganize na kufahamiana kwamba labda ili tujue kwamba mkoa huu tupo kadhaa tunaweza tukafanya hili, mkoa huu tupo kadhaa tunaweza tukafanya hili, mkoa huu tupo kadhaa tunaweza tukafanya hili, kwa sababu unajua watu bwana, nimejaribu kuwafuatilia sana kwa ukaribu kwa sababu cha kwanza mimi mwenyewe nilikuwa kwenye idara, kwa hiyo nafahamu. Tena nilikuwa kwenye idara nzuri ambayo nikiamua kuwasumbua hata mimi mwenyewe peke yangu nikisema tu nilete usumbufu hata hapa mkoani kwangu nilipo, naweza nikawasumbua sana.
Walete kati, walete kati, walete kati, walete kati kaka, walete kati.
Yaani nikiamua kuwasumbua naweza nikawasumbua sana, kwa sababu sidhani kama kuna kitu ambacho mimi sijui kutumia. Kama ni polisi wanatumia magari najua kutumia, kama ni mibunduki nimetumia sana sana, miaka mingi nzito nyingi, na wananifahamu. Lakini sasa huwa tunakosa connection, ndio kitu ambacho huwa kinatutesa sana, kwa sababu muda mwingine tumeamua kuishi maisha mengine kwamba ngoja tuishi maisha mengine, lakini sasa kila tukijaribu kufuatilia linatokea hili, linakuja hili, yani saizi wapo huru atakuongea tu vitu vya kijinga. Yani kwa kweli mimi ningekuwa nimepata connection na watu au nipate tu vijana niwaivishe
Kaka, tulie kidogo. Unanisikia? Unanisikia kaka?
na kusoma vizuri sana.
Hebu fanya hivi, ni cheki DM, alafu kuna mtandao unaitwa Discord, naelewa? Utaenda kwa simu yako pale, utadownload mtandao unaitwa Play Store, utadownload mtandao unaitwa Discord.
Sawa.
Utanitumia message DM, nimependa. Oya, tunakuja kwa ushindi. Nilikuwa nataka hivyo bwana, nilikuwa nataka hivyo. Hivyo hivyo, yani hivyo hivyo.
Ngoja nafuatilia haraka sana.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo kaka. Sasa hivi tunataka vitendo, hatutaki maneno.
Nimeshachoka.
Tunataka wewe, yani tunataka vitendo, sio maneno. Unaelewa? Nicheki DM, unaona mtandao nitakupa maelekezo pale DM, nitakupa maelekezo utatupata wapi? Tunataka tuanze vitendo kaka. Hapo sawa kaka, nimekukubali. Hao ndio vijana tunataka wa Tanzania. Endelea kaka.
Umemaliza kwa upande wako, ili ngoja nilifuatilie ulilolisema hapo.
Wewe ni DM tu kaka. Yes.
Chap chap.
Asante kamanda. Asante kamanda. Tumeshamaliza.
Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Safi sana, asante. Wow. Vijana ni kama wa sasa. Alafu uweke vitu zako private, weka account zako private hapo ukishashuka hapa.
Nataka kufuatilia wajinga. Tumeanza kufurahia, tumeanza kupata vijana, vijana pandeni, vijana pandeni, vijana pandeni, vijana pandeni, vijana pambeni. Vijana pandeni hapa juu, tuma request panda, tunataka mawazo mbalimbali, tunataka mawazo vijana, tumeni request. Yaani hatuna muda wa kupoteza, tunataka watu wengi, tunataka watu wengi, wapambanaji wengi. Tuma request, ongea, zungumza, tunataka wapambanaji sasa hivi. Hatucheki na kima, hatucheki na kima muda huu, hatucheki na kima. Mimi nimechanganya, hatucheki na kima, nchi inaibiwa hii, nchi inauzwa hii. Pandeni, pandeni hapa juu vijana, nchi imeweza karibu sana.
Asante, asante sana, asante sana Cham. Mimi ningependa kuwakumbusha Watanzania kwamba hili taifa sasa hivi lipo pabaya sana. Yaani kama leo hii wewe utaona kwamba hichi kitu tunachokifanya sisi hakituhusu, hebu subiria baada ya miaka michache ndio utakuja kuona kwamba hichi kitu na wewe kinakuhusu na wewe pia unatakiwa kuingia kulipambania taifa. Umeona? Hawa watu wote ambao mnaona wako hapo juu, msifikiri kwamba wanapambania matumbo yao au wanapambania familia zao tu, wanapambania taifa zima kwa ajili ya Watanzania wote, kuanzia familia zenu mpaka na vizazi vyenu. Nyewe wenyewe mnaona watu wanavyoiba mipesa alafu wanasema hukumu ya wezi ambao wanaiba mabilioni, hukumu ya wezi ambao wanaiba mabilioni ni kutajwa majina na kuona aibu kwamba hiyo ndio hukumu ya mafisadi ambao wanaiba mabilioni ya nchi.
Satellite.
Hebu imagine. Alafu hapa mnakuja mnasema kwamba mna kiongozi. Hapa mna viongozi, kuna mafisadi, majambazi na wauaji tu ndio wanaoiongoza nchi. Sasa bila hivyo, bila kuamka tukashirikiana, tukaamua kupambana, tukaweka uoga pembeni ili taifa liweze kukombolewa. Lazima watu tuweke uoga pembeni, weka ujasiri mbele. Pambania familia yako, pambania taifa lako, pambania ardhi yako, pambania vizazi vyako. Ukifa leo utawekwa kwenye historia ya ushujaa. Umeona, ukifa unalipambania taifa lako utawekwa kwenye historia ya kupambania ushujaa. Nyie watu ambao mpo nje, mpo nani ambao ni madiaspora, hebu na nyie jiunganeni hapo, mshirikaneni hapo, leteni viazi bwana. Alafu sasa hivi mambo ya kuwa uoga uoga umeisha. Leteni viazi, leteni silaha, vijana tuko ground, tutaingia mitaani kupambana na haya majambazi yanayotuteka na tuua. Leteni silaha, leteni viazi. Yaani tena sasa hivi ndio ilikuwa fursa nzuri. Hii fursa hii tungekuwa sasa hivi vijana tuna viazi. Ni unatembea tu, unatembea unaangalia risheri ambayo imekaa ovyo, unarusha chako kiazi, unatembea unaacha kinaungua hapo. Yaani kazi simple sana. Leteni, ingizeni silaha. Sisi hatuogopi sasa hivi, hatuogopi kima wala nini, hatuogopi kufa. Tunaogopa kufa nini? Na wakati hata bado tuna pamoja na kujificha jificha tunawindwa, tutekwe, tuuliwe. Sasa si ni bora uuliwe ukiwa unalipambania taifa lako kuliko kuuliwa ukiwa unajificha au ukiwa unaogopa. Diaspora, jiunganeni, jiogazaneni, kila mtu mjiorganize huko, angalieni namna ambavyo mnaweza mkatuingizia sisi vijana ambao tupo ground tuingie. Mimi mwenyewe ninavyoongea hapa, mimi mwenyewe kwanza, kuhusu bahati nzuri mimi ni huko jeshini, sio kupita jeshini. Mimi ni katika watu ambao wamepita jeshini, alafu tukashindwa kupewa kazi kwa sababu ya kutokuwa na connection. Mimi pia ndani. Mimi nikipata silaha sisumbuki kumwambia mtu anifundishe. Nikipata silaha mimi naingia ground moja kwa moja. Kwanza ni kwanza kupasua vichwa vya maskari wa UCCM. Umeona? Yaani vitu simple sana ni. Hebu tupambanie taifa bwana. Tupambanie taifa, tuache woga. Asante sana kamanda wa TFF. Nashukuru sana.
Hey! Naona naiona Tanganyika mpya inakuja.
Hata yule aliyetoka yule nani Kandolo ni askari yule. Hey, yule aliyetoka mwenyewe ni askari yule.
Yeah. Tumeshapata, tumeanza ndio nataka vijana mpandeni hapa juu vijana, tunataka mawazo vijana.
Nimemwangalia profile yake, nimemwangalia ni askari yule aliyetoka yule Kandolo alikuwa anasema kwamba nataka kwenda wapi kwa Discord. Ni askari yule. Nimemwangalia profile yake.
Ehe. Wewe unasemaje?
Watu wamechoka. Watu wamechoka.
Watu wamechoka. Watu wamechoka.
Wamechoka.
Hey, pale Tanzania. Hey, vijana wamechoka. Tumechoka. Tutalipuana, tutalipuana.
Na Kandolo aweke akaunti yake aiweke private huyo Kandolo. Ni maana mimi nimeingia kwenye akaunti yake.
Nimeshamwambia, nimemwambia ni cheki. Nimemwambia ni cheki DM alafu nimtume
Aweke private akaunti yake.
Discord. Huyo namtuma Discord pale, namtuma Discord.
Pale tunataka tukua na vijana wenye hasira kali, vijana wenye wameamua kufanya kazi ya nchi. Na sio wapumbavu wapumbavu tu vioga vioga tu macho ya Samia. Hapana, tunataka vijana wa Kitanzania ambao wamejitolea kwa, yaani mafuta yapande bei, afu tunyamaze. No day. Karibu sana CNN. Fungua mic CNN. CNN.
Bwana, hapo bwana alichoongea nchi imeoza, naona yuko sahihi sana, na mimi namuunga mkono sana. Yaani kilichokuwepo kinachotakiwa mpaka sasa hivi hapa tulipofikia, tunachokihitaji hakuna kingine tunachokihitaji zaidi ya ushirikiano ambao wa vifaa, kwa sababu kuna vijana zaidi zaidi ninavyokuambia, yani kila muda kwamba nikikaa nao kwamba ushauri ni huo bwana, sisi tukikamata hata mtoto tunaingia mtaani, sisi bwana liwalo na watu wamechoka. Achana na haya mafuta, achana na haya mafuta, kabla ya mafuta pikipiki zinakamatwa kwenye mwendo kasi. Mtu ukipita kwenye mwendo kasi tena unakamatwa vibaya mpaka ajali unasababishiwa. Kwa unakutaji boda, yani au bodaboda, kuna kipindi walikuwa shatusalizi, lakini sasa hivi sasa wanahitaji kurudi tena kwa nguvu za hatari. Maanake sasa hivi maaskari wame
Pumbavu sana wa bodaboda, wajinga kweli, wanadanganya na shilingi 5,000.
yani sasa hivi Ehe. Sasa hivi wameamua kuhitaji liwalo na liwe, yaani washaona kwamba liwalo na liwe. Sasa hilo liwalo na liwe hapa ndo pamoto, afu hapa ndo patamu. Ukichanganya hili wese lilokuja kuwaingilia kati, hapa ndo patamu. Yani hapa kama hapa, yani hapa ilipofikia, yani haishi mpaka aishi. Yani tunakuwa tuko sahihi, afu tunakuwa tumesimama imara. Yani kama linatokea sasa hivi, haki ya Mungu nakwambia, kama zinaletwa zile njugu, zinaletwa zile viazi, oya, mimi siongei sana, ila ni vitendo tu vitatakuwa vifanyike.
Sina furaha sana ndio maana. Yaani jamani, nadhani mnaona jinsi vijana wa Kitanzania wana hasira kali kali. Tuna hasira. Nyewe sisi mnaona Watanzania walivyo na hasira. Sio mnasema wachochezi au ni wachochezi. Nani aoni kwamba mnatuonea? Nani aoni kwamba mnaonewa Tanganyika? Zanzibar mafuta hajapanda bei Zanzibar. Alafu sasa sikiza kaka CNN, wakati tunajipanga na viazi viazi hiyo si hiyo mitutu ya bunduki, tuna yale ambayo tunaweza tukayamudu. Tuna vile ambavyo tunaweza tukavimudu kama wenyekiti wa mitaa, kama mashiri ya mafuta, kama mahakama. Maana hizi mahakama zenyewe zinatunyanyasa mno. Tunaona ambao tunaweza tukawamudu, ndugu zangu. Pale Tanganyika tunaweza ndugu, tunakuja kama maninja. Jamani vijana, pandeni hapa juu mtoe maoni. Hii ni platform yenu. Mimi ni kijana, panda hapa, tuma request, panda toa maoni kama vijana wenzio wanapoongea hapo juu. Acha kukaa tu hapo chini, tap tap tu hapo chini, tuma request. Panda, ongea chochote kilicho moyoni mwako. Hili ni bunge takatifu, bunge takatifu, sio ile bunge la kina Baba Levo. Hili ndio bunge sasa. Vijana tunataka ni kwenye taifa letu, vijana tufanye nini kwenye taifa letu? Hili ndio bunge, bunge la wazalendo, bunge la haki. Ehe. Kwa hivyo mimi nashukuru sana CNN, ni follow, nitumie message DM, alafu nitakuelekeza jinsi ya kudownload mtandao wa Discord. Discord. Uje pale tuwe kwenye room yetu pale tujadili. Kuna room ya TFF. Kuna room ya TFF, kuna room ya TFF. Tunapanga mikakati yetu pale. Tunataka vitendo. Wache hii kifo au nchi yetu. Nchi yetu au kifo. Hatuteki na kima tena. Hatucheki na kima tena. Tumechafukwa. Tumechafukwa. Unaelewa? Tumechafukwa. Jamani vijana wengine tumie request. Pandeni, sio lazima ukuwe kijana, wewe mzee, tuma request. Jamani CNN karibu sana. Una wazo, una jambo la kuchangia pia? Hey, tukiwaambia vijana unafikiri Tanzania, vijana sasa hivi sio wajinga, sio Tanzania si wajinga. Tulishaamka. Tunajua mnavyotudanganya, tunajua mnavyotuibia. Tafakari. Makonda mwenyewe ameiba mabilioni ya hela. Makonda ameiba mabilioni ya hela. Mabilioni ya hela. Huyu ni mtu mmoja tu. Mtu mmoja tu. Bilioni 300. Alafu hatuna mahospitali. Unaelewa? Mafuta yamepanda bei. Unaelewa? Kula kwetu ni kwa shida. Haiwezekani. Yaani haiwezekani kwa dadeki, haiwezekani mra kumamaki. Tutanyoshana humo humo.
Huu ni muda kaka CNN. Kuna watu tunaweza waamudu. Wewe unasemaje kuhusu watu ambao tunaweza waamudu? Tutoe mawazo hapo. Wewe nchi imeoza. Wale ambao tunaweza waamudu tutumie njia gani? Unaelewa? Maana kuna watu ambao tunaweza kuwaamudu kabla tujapata hizo silaha na nini. Nini ambacho kifanyike tena?
Okay, ipo hivi. Wale watu ambao tuna
Kuwepo Mr. Trump, yani kilichokuwepo zaidi, mimi sikufichi, yani kuna watu wanahitaji tu support kidogo tu, yani support tu ya vitu ambavyo kama vinatokea, mtu anakamata anaingia mtaani, yani watu wa kujilipua. Unajua zile nchi za Kiarabu tunaangalia watu wanajilipua nini, watu wanajilipua. Mtu anajilipua vipi? Mbona anajitoa mwanga? Yani sasa hivi sasa ishafikia kipindi kwa hapa sasa hivi tulipofikia, mimi nakwambia serious, yani sio uigizaji, ni userious ambao uliokuwepo, watu wapo tayari kujitoa kwa hilo jambo. Yani mtu yani sikufichi zaidi ya watu 30, mimi nakwambia mpaka sasa hivi kuna watu zaidi ya 30.
Haya sawa.
Yani ukikaa nao hoja yao ni hiyo tu bwana, yule mwanetu mmoja anaitwa Trump, yule mbona anajitoa, afu sisi mbona ambia sisi sasa sisi tupo huku kujitoa kwa design ile ya ila kama kuna kitu kinakuja kinapenyezwa chini kwa chini, mimi nakwambia nchi ni nyoka. Serious hapo.
Ehe. Halo, kumbe jamani, asante sana. Kwa hiyo wana na motivate sana. Wow, big up sana. Jambo la sasa kaka, mimi ninachoomba ni kwamba kuhusu issue si kuji unawafahamu vijana, unawafahamu wewe, unawafahamu vijana, unawafahamu. Ni wao marafiki, lakini wasije kukuuza, unaelewa, wasije kukuuza. Ila kama ni watu mabest nini na nini unawafahamu nini na nini, wewe ni check DM. Kama mambo mengine usijali, tutaona.
Wapo wengi, yani Mr. Trump wapo wengi, wapo wengi. Yani mimi nitakudm, nitakutafuta, alafu next time tutajua tunatafuta vipi yani kwa kifupi mwamko utapatikana. Mambo ya kuongea tu kila siku, kutafuta maneno, kutafuta maneno huku, mwisho wa siku siku zinazidi kwenda na wezi wanazidi kupiga miela yao ili mradi kujifanyia mambo yao. Kwa hiyo kinachotokea kwamba kama tunaamua kuamsha sasa hivi inawezekana, watu wapo. Mimi nitakutafuta DM afu tutaenda vizuri huko Discord, tutakutana, afu in short kwamba mimi
Na maboi panda hapa juu, maboi panda hapa juu kwa room ya Discord.
naongea tunataka vitendo, muda wa vitendo.
Haya, mmesikia? Kumbe ndio maana wajinga wananifuatiliaga au polisi na nini nini na nini, tunakutafuta sana, kumbe wanajua ninaamsha vijana, ninawaamsha vijana. Mimi nitabaki kuamsha vijana. Mimi ni kijana, tumejitolea kufa kwa ajili ya nchi yetu, wote tukose basi, haina shida, we don't care. Unaelewa? Yaani haiwezekani wachache wananufaika. Kwa hivyo kaka, ni check, una marafiki zako wa check. Kaka Maboy, tuma request, wafunze watu Discord. Maboy, tuma request hapa juu, funza watu Discord. Iwapo hapo ambao umeshaingia wewe, kuna mtaalamu wa Discord nimeshamwona ameingia hapa. Tunakuwa hapa na room yetu ya TFF. Mimi mwenyewe nahitaji vijana wangu wa TFF. Unaelewa? Nataka vijana wa TFF. Kuhusu issue si support, wewe acha hiyo mambo mengine, usijali. Tunachotaka ni matendo. Yaani usijali kaka. Yaani mimi tutapata watu. Na pia uko hapo unaweza ukatudhamini kwa fedha, kwa nini wewe tuungo? Wewe ni DM. Download Discord, wewe ni DM kwa kila kitu tunataka. Hata fedha zako ni za muhimu kwenye mapambano. Movement inaenda bila hela. Wewe ni DM, download Discord, patana maboi hapo, atakuelekeza, atakuwa maelekezo. Unaelewa tunahitaji fedha nini na nini mambo. Vijana kama msio wanahitaji vitu fulani, sio maombi. Watu wanataka wafanye jambo. Wewe ni DM, tunahitaji vitu, tunahitaji vitu. Vijana wanataka wapambane taifa lao. Ni muda wa kujitoa. Ah, isee, nimefurahi sana kuona vijana ambao wameamka. Kwa kweli tumeanza kupata vijana wageni wageni. Umeona nchi imeoza sasa, kufungua live kama hizi inasaidia sana kwa sababu tunapata mawazo mapya, tunapata mambo mapya.
sana sana sana. Alafu kingine unajua nani au mapolisi sasa hivi wanajifanya wanatuwinda. Acha tuje tupate vile viazi mabomu. Utakuwa mtu ameshikilia kiazi chake, amesimama hata mbali, anakirusha kile kiazi, amemenya, amekimenya, alafu anakirusha kwenye kituo cha polisi mle ndani kama jiwe, alafu kinaenda na wao. Yaani tuanze tuone sasa, tutaanza kuindana. Wao wanajifanya wanajua kutuinda na sisi tutaanza kuindana. Yaani ni kupita kwenye kituo cha polisi, unamenya kiazi, unatupa, unawatupia, unawaachia huko mseke mseke huko. Ujinga hao. Alafu kingine tunatakiwa sasa hivi tuangalie namna ambavyo tunaweza tukachukua vijana au tukajikusanya vijana wakaingia hata kama ni Kongo hapo kwa sapoti ya nani labda ya marazi kidogo na msosi, watu wakaenda wakafunzwa wakapewa mafunzo hapa, turudi tupambanie taifa. Watu wanaweza kaingia Kongo au Kenya hapa au Burundi, katafuta kichaka fulani hivi na sapoti moja hapa, vijana wakafunzwa pewa mafunzo hapa, afu tunarudi Bongo. Hii nchi lazima tupambane, shehe wangu hapa sasa hivi hamna uhuru.
Kenya, Kenya, Kenya. Maloi pazuri. Yaani tutaongea Discord hayo, tutaongea Discord hayo. Wakisha download Discord tutaongea huko. Tunataka kwanza tuanze na yale ambayo yanawezekana. Unaelewa, wakati huo vijana wa diaspora na nini watu wanajichanga changa kupata mabomu na nini. Tunataka vifaa. Ay, vijana wetu hapo wanataka nini na nini, mambo kama kwa hivyo Mtani DM. Mimi nachotaka sasa ni vitendo, sio maneno. Kuhusu issue nini na nini, wewe niambie tu kaka, tunataka hiki na hiki, na ukao mkono kama tukaona jambo limefanyika, usijali mambo yani usijali, tunataka si mambo yafanyike ground. Mimi nipo ground na sina shida. Kama huko da wapo, yani vijana wamejitolea, tunataka connection, tunataka vijana wazalendo wa nchi, sio machawa. Nchi haitaongozwa na machawa, nchi haitaongozwa na machawa forever. We are saying no. Tumeshakataa ujinga, tutaongozwa na machawa kwenye hili taifa. Machawa hawatatuongoza kwenye hili taifa letu. Wanatafuna nchi yetu kama yani hata Nyerere hakutafuna nchi. Magufuli hakutafuna nchi. Alafu Samia Mzanzibar aje kutafuna nchi yetu.
Sema majambazi sio machawa tu, au ni majambazi, sema wauaji. Wauaji ndio wanatuongoza Tanzania. Majambazi ndio yanatuongoza Tanzania. Sisi hatuna viongozi, tuna wauaji, tuna majambazi ndio wanaoiongoza hii Tanzania. Kwa sasa hatuwezi kuendelea kuongozwa na majambazi kwenye hii taifa afu tukakaa kimya. Lazima tulisafishe nchi, lazima tuisafishe nchi. Majambazi wote waondolewe, magaidi wote waondolewe, mafisadi wote wanatakiwa waondolewe kwa namna yoyote ile, iwe ni kwa damu, iwe ni kwa vita, lazima tuondoe, kwa sababu tumejaribu kuomba haki kwa amani, imeshindikana. Sasa tufanyeje? Tukijaribu kuandaa maandamano ya amani, wanatuua, wanatuteka, wanatuua, wanatupiga risasi. Sasa tufanyeje? Na bila sisi tuje kama wanavyotaka, yani moto ni moto, hiyo wanasema wote moto ni moto. Silaha zipatikane, silaha zipatikane, vijana tuangalieni, silaha zipatikane, watu wapigwe, watu wapigwe bwana. Ama polisi mwenyewe, mbona vitoto tu, mbona watoto hawa wanapigika tu hawa, puzi sana.
Wa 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 wa. Yeah. Nadhani mmeweza kusikia ni maoni ya vijana na bado nahitaji maoni zaidi ya vijana eh. Nahitaji vijana hapa juu wapande watoe maoni yao. Wewe kama ni kijana unabaki hapo chini ukifanya nini? Unashindwa kuongea, wengine wakusemee, tuma request, ongea hapo juu. Tunahitaji maoni tofauti, wageni wageni, mawazo mageni tunahitaji. Tufanye nini kwa kulikomboa taifa letu? Sio kubaki tu hapo chini umenyamaza tu, ni kutaptap tu, hamna. Tuma request, panda, ongea ni yako ya moyoni, unaelewa? Wewe ni kijana, tuma request, ongea yale ambayo yanakuumiza moyoni mwako, unaelewa? Hii ni taifa letu sote, nchi ni yetu sote, unaelewa? Hii nchi ni hii live yangu mimi sio live ya mapenzi, hii ni live ya harakati ya kupambania taifa. Hii ni live ambayo tunawaza taifa letu litakuwaje, taifa letu linaibiwa, nchi yetu inaporwa. Mimi ni kijana, nina uwezo wa kufanya mambo yangu kabisa. Nina uwezo wa kufanya mambo yangu, unaelewa? Kwa hivyo tuma request lako hapa juu, panda kama kijana, toa maoni yako kama kijana. Leo nimefurahi sana kwa kweli, leo nimefurahi sana kupata mawazo mapya ya vijana. Karibu sana CPA, karibu sana.
Asante. Nasikika?
Nakusikia moderator wangu na unasikika.
Nakukubali mwanangu Trump, nakukubali. Nchi imeoza, G7 wako hapa, wapambanaji kila siku tuko hapa bila kuchoka, tuko hapa, hakuna mtu anayetulipia bando. Tumetenga muda wetu, tumeacha kazi zetu, wengine wameacha majukumu yao sasa hivi. Mwingine yuko hapa lakini yupo kwenye kazi anasikiliza nondo. Shout kwa wale wote wanaotaputapu na kutuma kopakopa, wote tuko mlengo mmoja kupambania nchi yetu. Guys, hii ni nchi yetu, hii ni ardhi yetu. Hatuna nchi nyingine yoyote ambayo tunaweza tukaenda zaidi ya hii. Hii nchi tumepewa na Mungu, sio bahati mbaya sisi kuwepo hapa. Vitovu vyetu vimezikwa kwenye huu udongo, ni wajibu wetu kuipambania. Hii nchi haimilikiwi na kikundi kimoja cha watu, haimilikiwi na watu fulani kwamba wenyewe ndo wamejipa dhamana. Yaani hawajaitengeneza hii nchi na wenyewe wamezaliwa tu hapa, hawajaitengeneza kwamba wenyewe ndo wana hati miliki. Hawana hati miliki ya hii nchi. Hati miliki ya hii nchi inamilikiwa na kila raia. Tuko wananchi zaidi ya milioni 70. Kila raia ana haki sawa kabisa na mtu yoyote katika hii nchi. Hizi rasilimali ambazo Mungu ametupa ni kwa ajili ya wote. Madini ambayo tupo nayo, misitu, milima na kila kitu, Mungu ametupa zawadi kwa ajili yetu sisi, vitusaidie sisi Viwe neema kuokoa maisha yetu sisi, lakini sio za kikundi cha mtu. Hapana. Yaani ingekuwa inawezekana yale madini likipatikana dini moja likiuzwa, ile hela inayopatikana ile iwe inagawanywa kwa raia wote, kila mtu apate mgao. Ila sasa haiwezekani. Sasa kinachotakiwa ni kwamba zile rasilimali ambazo Mungu ametupa zinavyopatikana, ile faida inayopatikana ile iwe inakuja kuleta unafuu kwenye maisha ya watu. Kwa kufanyaje? Kwa kuwapunguzia kodi, kwa kuwapatia huduma nzuri za kijamii, kwa kuwapatia elimu, unanielewa? Ili raia wanufaike, sio direct na indirect na zile rasilimali ambazo Mungu ametupa. Sasa kinachotokea sisi hapa kwetu, rasilimali zile ambazo tupo nazo Mungu ametuzawadia, maana hakuna mtu aliyezitengeneza. Hakuna mtu aliyetengeneza mlima Kilimanjaro hapa. Hakuna mtu aliyeweka madini chini hapa. Ni Mungu ndiye aliyetupa. Sasa kikundi kidogo cha watu kinajitokeza, kinajimilikisha rasilimali, chenyewe ndo kinachofaidi. Makaa ya mawe wanafaidi wao, gesi kule Mtwara wanafaidi wao, huku sisi wananchi tunazidi kuumia. Yaani hii gesi ambayo hii tunanunua 25,000 ilitakiwa tu tunanunua hata 10,000 au 5,000, si tupo nayo hapa hapa eh? Lakini kikundi kimoja cha watu ambacho kinajimilikisha hii nchi kinanyanyasa raia, kinawatesa wananchi, kinawalimbikizia makodi ya kila aina, matozo ya kila aina. Yaani mwananchi huko wa hali ya chini huko tunateseka vibaya mno eh? Ukiachana na hivyo bado tena unakuta mara huo mafuta yamepanda, mafuta yamepanda, nauli zimepanda, bado mwananchi wa chini tena anaumia vibaya mno. Tukienda kwenye matibabu huko dawa hamna, vipimo gharama. Akati hivi unajua hizi rasilimali ambazo tupo nazo itakiwa wananchi tu tunatibiwa bure. Sababu madini yanapatikana, yanauzwa, zinaenda zinanunuliwa dawa, zinawekwa, vipimo vinawekwa. Lakini sasa hizo pesa ndo hizo mnazosikia, oh, trilioni 2 hazifahamiki zimechukuliwa, hazifahamiki zimeenda wapi. Yaani zile hela zinavyopotea kule juu, anayekuja kuumia sio wao, tunaokuja kuumia ni wananchi wa chini huku vijijini, wapi huko tunahangaika vibaya mno jamani. Watu wanahangaika kwa siku, mtu anahangaika amepata, amezunguka amezunguka, amepata 3,000 na ana familia, anaishije sasa? Alafu kuna wajinga tu huku juu wenyewe wanapeana matrilioni, mabilioni. Vijana wenzangu, vijana wenzangu, hii ni mustakabali, sio leo, ni mustakabali wetu sisi, watoto wetu na wajukuu zetu. Hawa jamaa msije ukadhania kwamba watakuja kutoka pale kirahisi, maana wanajua wakitoka tu wanajua shilingi lazima itageuka. Ndio maana wako lazi waue watu ili wenyewe waendelee kukaa pale. Na unapoona hivi na wenyewe wako pale, baba zao waliwaandalia mazingira, ndio unaona wako pale na wenyewe wapo sasa hivi. Umeona sasa hivi na wenyewe wameanza kuandaa watoto wao. Kwa watu wakitoka wao wanakuja watoto wao, watoto wao nao wakitoka pale wanakuja wajukuu zao. Hii sio nchi ya kifalme. Hii sio nchi ya kifalme hii. Hii ni nchi ya kidemokrasia. Tunafata demokrasia, sio nchi ya kuachiana. Ametoka baba anaacha, ametoka baba, baba anaacha mtoto, ametoka mtoto anaacha mjukuu. Hapana, hatutakiwi kwenda hivyo ndugu zanguni. Vijana, sisi ndio wenye maamuzi kwamba tuendelee na huu ukilitimba au tuzuie haya mambo. Hii ni mustakabali wa zaidi ya miaka 50 mbele huko. Sisi ndio tunatakiwa tutengeneze msingi hapa.
Baba zetu wamebagazwa, babu zetu wamebagazwa. Sisi sasa tutakuja kuchekwa na watoto wetu, kama sasa hivi sisi tunavyocheka baba zetu na babu zetu, tunawacheka. Walikubalije kuongozwa ovyo namna hii? Mustakabali wa hii nchi upo mikononi mwetu. Ni kifo au uhai, lazima tuikomboe hii nchi yetu. Brother Trump, tunahitaji kufanya jambo, yaani bila taharuki huwezi kuwatoa watu nje, maana kitendo ambacho kilitokea, umeona, bila matukio hamna kitu kinaweza kafanyika. Hawa wanaozurura zurura hawa kina Charlie Chaplin hawa wanaozurura zurura mitaani mitaani wanakaa wanaongea ongea, zipatikane zana. Mtu tu unakimbia pale katikati unafyatua vitu. Ikishatokea taharuki, hata kuwatoa vijana inakuwa ni rahisi. Ila tofauti na hapo, kama kuongea tushaongea sana. Mimi yangu ni hayo, asanteni.
Nadhani hili bunge mmelisikia hili bunge na wachangiaji wote mmeweza kuwasikia. Hapa vijana wanachodai ni silaha. Wewe uko hapo Mtanzania, una uwezo wa kusupport kwa njia yoyote ile, ni DM. Nitakupatia Discord, nitakwambia udownload mtandao wa Discord, unafaa uingeje, tukutane pale. Una uwezo wa kuchangia. Vijana wapo wa kutosha, kina nchi imeoza, watu wapo jise, watu wapo wengi, dada zetu wapo huko ambao wanapenda. Kwa hivyo wewe Mtanzania ambaye uko hapo, usiachwe nyuma. Una uwezo wa kurusha ngumi, upo mbali, jiunge na Mtisi. Hapo kilichobaki ni kila njia itumike kulikomboa taifa, na ni taharuki. Hizo sheri zichomwe, hizo sheri za mafuta zichomwe, hizo sheri zichomwe zote. Vijana wapo tayari kufanya kazi, vijana wapo tayari kufanya kazi, TFF ipo tayari kufanya kazi. Kwa hivyo jiunge na sisi Discord. Huo ndio, hilo ndio mimi nataka. Kuna mtandao mwingine unaitwa Bigo Live, jiunge Bigo Live. Kuna mtandao mwingine pale, naenda pale Play Store, download Bigo Live. Kuna wadada zetu wako pale wachangiaji, jiunge pale. Kwa hiyo tunataka tukue wengi katika hizi harakati. Tunataka tuwe wengi katika hizi harakati. Kama kuna unalipenda taifa lako sio chawa, tunatafuta kila njia ya kujiunga. Usiachwe nyuma, usiachwe nyuma kwenye mapambano, usiachwe nyuma kwa mapambano. Usibaki tu hapo unasema jamani tokeni, tokeni, wote hakuna kitu unachochangia, wewe ni kuongea tu. Vijana wanahitaji silaha, vijana wanahitaji vitu vifaa. Unaweza tutaenda kuomba Mungu atupe ama ni vitu, kuna vitu vya kununuliwa. Kwa hivyo unaweza fanya jambo, jaribu, kuna mitandao mbalimbali ya kijamii. Jiunge pale Bigo Live, download, ingia pale Discord, Play Store, download Bigo Live, search Mkomba. Pale Discord, download Discord yako, njoo DM, niambie nikupe maelekezo. Njoo nikupe maelekezo. Tunataka taharuki mitaani, tunataka taharuki. Hawa wajinga tutawatoa kwa maombi, kwa maneno, ndugu zangu. Hawa wajinga tutawatoa kwa taharuki mitaani, zijae taharuki, zijae mitaani. Taharuki zijae mitaani. Nawaambieni nikimalizia, taharuki zinahitajika hapa. Hapa ni taharuki zitatuokoa ndugu zangu. Kulikomboa taifa ni taharuki, kuchoma choma. Ni choma choma tu kila mali, choma choma kila mali, choma choma kila mali, choma choma ofisi zao, choma choma sheri za mafuta, choma choma mahakama, choma choma kila kitu. Hapa ni kuchoma choma kila kitu kilichobaki. Hatuna kilichobaki ndugu zangu katika taifa. Hatuna kilichobaki. Hatuna. Unaelewa? Hatuna kilichobaki zaidi ya taharuki mitaani. Na hilo mtanikumbuka, vijana wanahitaji mambo, vijana wanahitaji taharuki mitaani. Vijana wamechoka, boda boda wamechoka, machinga wamechoka, wanahitaji taharuki. Na mimi nawaambieni wa Tanzania, changia kwa kile ambacho uko nacho, ingia mtandaoni pale, ingia pale Bigo Live, ongea na kina Mkomba pale, utapata pale watu, kuja Discord pale, ongea, watu wanahitaji taharuki.
Moje karibu sana. Amoje karibu. Amoge. Oge. Oji amani oji, oji karibu. Mtu kama huyo nami ampandisha jamaa. Oji, sio umetuma request. Kwa hivyo ndugu zangu, lazima tujue kwamba tuna wajibu wa kulipambania taifa. Lazima tujue tuna haki ya kulipambania taifa. Tuna wajibu wa kulipambania taifa bila kurudi nyuma. Bila kurudi nyuma, bila kurudi nyuma. Na sio ibaki hapo na sasa mimi sio nitacha mimi wewe pambania taifa, sio kubaki nyuma. Sio kubaki baki nyuma, sio kurudi nyuma tumebaki baki. Wewe ukiingia pale Bigo Live, download Bigo Live, jiunge na wanaharakati pale, utawapata pale, watakupa mawazo, search pale Play Store, download. Kuja pale Discord, download Discord. Ni DM, nitakupatia maelekezo, ni DM. Wewe ni DM utapatana na wanaharakati wote. Tupange jinsi ya kulikomboa taifa letu. Tupange jinsi ya kuliponya taifa letu. Si maneno tena. Maneno yametosha. Taifa litauzwa hili. Taifa linauzwa hili ndugu zangu. Taifa linauzwa. Na mimi nataka nimalizie hapo kwa leo ndugu zangu, kwa sababu nimekuwa hapa kwa watu 70 ambao tumekuwa hapa, tumekuwa na watu wengi kidogo. Nashukuru pia nimepata wachangiaji wengine pia. Mimi nitakuwa hapa kesho asubuhi. Ila kama utakuwa na swali wewe nitumie DM, nitakupatia majibu yako ambayo utakuwa unahitaji. Lakini kwa sasa hivi nashukuru sana. Kwa hivyo kwa nafasi ndugu zangu, naomba niwashukuru sana kwa muda ambao umekuwa na mimi kwenye live hii. Pia nikisha maliza nitakuja kitu saa 2 nikiwaaga. Lakini kwa nafasi ya leo nimeshukuru sana kwa muda ambao tumekuwa mzuri kwa ajili ya kulikomboa taifa letu. Na pia kama kwa mtu ana maoni mengine anaweza akachangia kabla sijafunga live, unaweza kutuma request ukachangia maoni. Ila mimi kwa upande wangu sitaki pia niongee sana, pia nataka tuende kwenye live zingine, lakini nimekuwa hapa na tunataka taifa hili kama ni kuchoma choma mitaani kuchomwe. Yani kuchomwe, yani hizo sheli za mafuta zichomwe, sheli za mafuta zichomwe, kampuni zao zichomwe, ofisi zao zichomwe, waende hasara. Wanavyotuonea sisi tumefika mwisho, hata sisi tumechoka na hili taifa, tumechoka na nchi. Yani nchi imekuwa ya kijinga kwa sababu ya Samia kusifia tu ujinga, unaelewa? Kwa hivyo ni yote tukose kabisa, ni yote tukose kabisa, jua kwamba tumekosa, unaelewa? Unaelewa? Kwa hivyo mimi hawa jinga acha nao light. Kada, pia light naomba pia unicheki, sijui ni kaka pia light unicheki pia DM na maongezi na tunakuaga wote kwenye harakati, nina maongezi pia nao ya private. Kwa hivyo itakuwa ni jambo la maana. Kwa hivyo ili taifa hapa tulipofikia ni kufanya vitendo, kwa sababu naona jinsi ambapo vijana wanavyotukubali, vijana tunaamsha amsha za vijana. Nataka mambo yaende mitandaoni hadi Facebook. Kwa hivyo tunataka vitendo sasa hivi, tunataka vitendo. Kama ni kuchoma choma ofisi zao, choma. Na mimi nitasema vijana, nisikizeni, msikubali vitisho vya wajinga ambao ni chawa CCM. Au machao hana dili, au machao ni majinga tu, hayana dili. Hayo machao yapo yapo tu, unaelewa? Yani hao machao achana nayo, hayo machao yapo yapo tu, hata msiyajibu kwa. Ngoja kwanza niapeleke Shakahola. Hayo machao kamlambe Samia matako huko. Na sijajua fuatani kwenye live zetu kwa sababu wana uwezo wa kufungua live zao. Siku hizi unajua siku hizi hayalipwi. Siku hizi hayalipwi. Kwa hiyo siku hizi anaanjaa njaa. Kwa hivyo ndio maana zile kata maandamano hazipo siku hizi live zao. Pia wameshindwa siku hizi kulipa TikTok kutu block watu block siku hizi. Siku hizi hatupigi block. Siku hizi hatupigi block siku hizi. Yaani siku hizi block hatupigi kwa sababu ya wanashindwa kwa
Kazi yako ni njema sana, endelea na hatimaye tutafikia kwenye lengo. Unajua sisi tuko kama mwili ambavyo mwili una viungo vingi, kwa hiyo na wewe kwenye eneo hili pia unastahili kupongezwa pia. Mungu akubariki sana, unatufaa. Wacha niombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa upendo wako kwetu sisi kama Watanzania. Asante kwa uaminifu wako katika majira yote na nyakati zote. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu kwa kila kitu uwazacho juu ya Tanzania. Tunatambua unawaza kilicho chema, ndivyo unavyosema ya kwamba unayajua mawazo unayotuwazia kwa mujibu wa Yeremia, e Bwana, ya kwamba ni mawazo mazuri wala si mawazo mabaya. Unatuwazia mazuri wakati wabaya wa taifa letu Wakati wabaya wa wapenda haki wa Tanzania Bwana wakiwaza mabaya juu yetu, Mungu wewe unawaza mazuri. Baba, tunakutukuza, tunakuinua. Asante kwa ajili ya juhudi na moyo wa kuto kukata tamaa, kuto kurudi nyuma, kuto kutulia, kuto kunyamaza, kwa ajili ya kupiga kelele kwa kuhitaji haki yetu itendeke kwa taifa letu, ambao moyo huu umeuachilia ndani yetu. Baba, tunashukuru. Asante kwa ajili ya wapigania haki wa Tanzania wazalendo tuipendayo nchi yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya neema hiyo umeendelea kuachilia juu yetu. Asante kwa ajili ya utajiri ambao umeuachilia kwa taifa letu, umetubarikia utajiri mwingi Baba yetu na Mungu wetu. Hata kama Watanzania wanaonekana ama tunaonekana ni maskini, lakini Bwana, taifa letu la Tanzania ni taifa tajiri. Chanzo cha Watanzania kuonekana ni maskini kwa sababu ya viongozi watawala waovu, viongozi wenye roho za kishetani ambazo Bwana wanajiangalia wenyewe, ndio chanzo cha sisi taifa letu kuonekana ni maskini, lakini kinyume cha vile ambavyo wewe uliliumba na kuliweka. Baba, tunashukuru, tunaendelea kunyenyekea mbele zako tukiomba rehema kama wanadamu. Kuna mahali tunakosea kama wapigania haki. Mungu ukaturehemu, ukatusamehe, ukatutakase, ukatuoshe kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, tukasafishwe na kuwa wapya, tukapate tena kibali mbele zako za kuomba jambo tusikilizwe na kutendewa kama watoto wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaendelea kushtaki mbele zako, maana hatuna jeshi, hatuna vyeo, hatuna utajiri, hatuna silaha, hatuna waganga wa kienyeji, wachawi wanaweza kutusaidia, wala hatuna majini. Tuna wewe peke yako ambaye ni zaidi ya jeshi. Tuna wewe peke yako ambaye ni zaidi ya rais. Tuna wewe peke yako ambaye Mungu wangu na baba yangu ni zaidi ya silaha. Tuna wewe peke yako ambaye ni zaidi ya vyeo ambavyo vinatisha. Baba yangu na Mungu wangu, tunakusihi ukatusaidie, ukatutetee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tusaidie Bwana, tutetee. Kuna watu waliachwa ni wajane mo 29 30 hata tarehe 1, Bwana wangu na Mungu wangu, waliachwa ni wajane, waliachwa ni yatima, waliachwa Mungu wangu ni wagane, waliondokewa na wapendwa wao, na wengine ni watumishi wako wachungaji waliuliwa. Baba, ninakusihi Mungu wangu, kisasi ni cha kwako, tulipie Bwana, tulipie Bwana. Unasema anayeua kwa upanga naye atakufa kwa upanga. E Mungu, ukatusaidie kututetea, ukatusaidie kutulipia katika jina la Yesu wa Nazareti. Mwenye haki ya kutoa uhai wa mwanadamu ni wewe peke yako Mungu, ambaye ndiye uliyeweka uhai huo. Hivyo mwanadamu anapofanya hivyo, Mungu wangu na babangu, kwa mujibu wa neno lako ambalo ni amina na kweli, unasema akiua kwa upanga atakufa kwa upanga. Ukatende hayo Bwana. Tunaomba ukombozi kwa nchi yetu, wachafurie lugha e Mungu wangu, kama vile ulivyowachafuria lugha zamani walipokuwa wanajenga mnara wa Babeli kukufikia wewe, ukawachafuria lugha na ujenzi haukuendelea. Ndivyo wachafurie lugha waovu, wabadilikiane, watafutane, wamalizane wenyewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mashimo wanayochimba kutunasa sisi wanaharakati wapigania haki, wakatumbukie wao wenyewe, nyavu wanazozitega wakanase wenyewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neno lako haliendi bure. Neno lako linasema ya kwamba na kazi ya haki, e Mungu wangu, itakuwa ni amani, na kisha hiyo haki itazaa utulivu na matumaini ya dumuyo hata milele. Mungu wangu, pasipo haki hapata kuwepo na amani, wala hapata kuwa na matumaini, wala hapata kuwa e Mungu wangu na utulivu. Ndivyo unavyosema kwa mujibu ya Isaya. Bwana, tunaomba tusaidie, tunaomba tutetee, tunaomba tupiganie ili ile haki ya kweli ije, e Mungu wangu, na amani na utulivu uje, sharti tupate e Mungu wangu kutetewa na kupigana na kuondolewa wale waovu ambao wamekunywa damu, wameshiba damu, wamevembewa damu, hawana mpango wa kuachia. E Mungu wangu na baba yangu, hawana mpango wa kuacha kuendelea kuua, kuteka, kuendelea e Mungu wangu kurawiti. Baba, tunakusihi tuondolee waovu hao.
Tuondolee waovu, hatutanyamaza, tutakushtakia kwako, tutawashtakia kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tusaidie Bwana, tuna wewe, hatuna Mungu mwingine, tunakutegemea wewe, tunakuamini wewe. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Yatazame machozi ya watu wanaolia, yatazame machozi ya watu wanaolia, wanalia kwa haki, wakiomba Mungu wangu kwako, kwamba Mungu wewe ni Mungu ambaye unawatetea wanaoonewa, ni Mungu unayewapigania, unayefuta machozi ya wanaolia kwa haki, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kunasema machozi ya mwenye haki, Mungu wangu, Mwokozi wangu, hayaendi bure. Baba kajitukuze, Baba kajidhihirishe. Wako watumishi wako wamekuwa wakimbizi kwa sababu ya kupigania haki, kwa sababu ya kudai haki, kwa sababu ya kuita haki, kwa sababu ya kuongea haki, kwa sababu ya kupaza sauti zenye kudai haki na ni haki. Wako wamekuwa wakimbizi, wanatafutwa wauliwe. Mungu wangu na Baba yangu, tuondolee waovu ili kusudi na watumishi wako warudi. Tuondolee waovu ili kusudi watu waliouriwa, watu walioondokewa na wapendwa wao wapate angalau kupata faraja kidogo tu, hata kama hawatarudi wapendwa wao, lakini Bwana na wao watashukuru kwamba yule aliyekuwa sababu, wale waliokuwa sababu, wale waliotoa shinikizo la wapendwa wetu Bwana kuuliwa, ya kwamba na wao Mungu wangu na Baba yangu umeachiria mauti juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, usinyamanze kimya juu ya taifa letu, usinyamanze kimya juu ya taifa letu, usinyamanze kimya juu ya Tanzania. Asante kwa kuwa tutakuona, utatusaidia, utatupigania, nasi tutanyamaza kimya, kama unavyosema ya kwamba nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Ndivyo unavyoambia Musa awaambie wana wa Israeli wakati wanafuatiwa na jeshi la Farao, na ndivyo ilivyokuwa. Mungu, nasi ukatupiganie ili tunyamanze kimya, kimya cha shukrani, kimya Mungu wangu na Baba yangu, oh, cha kukutukuza wewe, kimya Mungu wangu na Baba yangu, cha kukushangilia na kukuinua wewe, ya kwamba umetenda, umetenda wewe uliye Bwana wa vita. Tunakushukuru kwa kuwa utatusaidia, utatupigania katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nimeomba na kushukuru nikiamini umesikia na imekuwa. Amen. Mungu awabariki sana.
Asante sana mtumishi, asante sana, tumebarikiwa sana. Basi ndugu zanguni, kwa maombi hayo mazuri sana, tunafunga live yetu. Tukutane kesho kama kawaida. Darasa litaanza saa 1:20. Tunamalizia katiba ya Warioba, kipengele cha ardhi kuwa mali ya wananchi. Kesho tutamalizia hichi kipengele, kila mmoja ataona ni jinsi gani anaweza kumiliki ardhi yake bila tatizo lolote, bila tatizo lolote. Kwa hiyo tunafunga live, tukutana kesho. Asante sana na Mungu awabariki.